Hivi kweli serious? Are you serious? Are you serious? Kweli unakuja kabisa unasema dokta, nimekuja nataka unisafishe mwili wangu, nahisi una vifungo, nimerogwa. Kweli serious? Na unamkaa nyumbani kwako, una grasi nyumbani kwako na una kitunguu swaumu. Unajua kuna vitu vingine bana, mimi ukija na kufukuza, nenda kwa hao waganga njaa, mimi nakufukuza kweli. Usiletee habari kama hizo. Hivyo wewe kweli unataka kuniambia kitunguu swaumu ukijui? We huu mkaa wewe hujui. Kwako utakosa hata hii glasi kweli. Kama unajijua umefungwa, kwa sababu kuna wengine hata ukiongea jema unaonekana wewe ni mtu wa kuharibu. Hivi vitu ni simple. Loweka hichi kitunguu swaumu na huu mkaa, kiloweke kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu nenda kaoge, oga kokote. Yani ukishaloweka haya haya maji, kama unajihisi wewe ukiongea inakuwa mtihani, unaweza ukanywa. Lakini pia una ndoo, sawa, una ndoo, loweka hivi vitu, nenda kaoge. Hivi vitu vina siri kubwa kweli. Eti unakuja bana, nisafishe nyota. Sasa unataka mimi hela yako nitakula tu, alafu nitakusaidia dawa, lakini kwa nini usifanye mwenyewe hiyo hela nyingine ukafanya mipango mingine? Kama mtu yoyote, kuanzia leo natangaza rasmi rasmi, nenda kwa mganga wako au nenda njoo kwangu kwa kazi nzito za maana, kazi ya kusafisha nyota, sijui uchawi umekuandama. Hivi ni vitu simple sana. Kitunguu swaumu hichi kiloweke na huu mkaa, kuna nguvu spirit matual kubwa sana ambayo hivi vitu unavyoviona ina dawa kubwa sana, dawa kubwa sana kwa kuogea. Lakini kama ukikosa hichi kitunguu swaumu, loweka basi hata tulatula, ndulele, mnazijua huko. Hii hapa, yaani ushindwe kuloweka hivi bwana, hivi eh? Ulete hivi, unaloweka tu namna hii namna hii. Sasa hii inatoa uchawi, kama ulilishwa uchawi inaondoa. Lakini pia unataka kusafisha mwili, vifungo vya kichawi vyovyote, hii inatoa. Siri ni kwamba hata wachawi waga wanashangaa, vitu vidogo ndio mitego au vitu vidogo ndio uteguzi, lakini we hujui. Haya, mimi nakusanua, naomba ujitibie mwenyewe ndugu yangu, naomba ujitibie mwenyewe. Hii unachukua maji, unachukua mkaa, mkaa ambao haujapikiwa, yani unajua huu mkaa umechomwa lakini wewe hujaupikia. Unachukua na kitunguu swaumu, sio lazima liwe lote, unaweza ukachukua hata punje tatu za kitunguu swaumu, loweka, kunywa kama ulilishwa uchawi. Wale wanaoota sijui wanakula wanagombana, ule ni uchawi unalishwa. Yani ukiota unakula nyama sijui unakula keki, ule ni uchawi, yani unalishwa ndani, umeelewa? Na wewe ambaye unaona una mikosi, vitu haviendi, wewe hivi nyie mbona mnaniuzi? Kama gari linafanyiwa service, wewe binadamu ufanye service. Dunia ya baba yako ya mama yako hii. Hebu tumia mchanganyiko huu kwa kuogea, loweka kuanzia asubuhi, jioni nenda kaoge, oga kokote. Utasikia tu kama kuna vitu utaona kabisa mwili kama unakufa ganzi au kama kuna kusisimka, kama ushapita sehemu ukakutana na kitu kibaya, ila wewe macho yako ya kawaida yaoni, ila ulimwengu wa kiroho unaona, lazima utaona kama kuna kusisimka. Sasa unataka nini? Hiyo hela yako ya nini sasa ushindwe kujitibia hivi eti uje useme nataka nitoe uchawi? Haya, mimi ukiletea hela nakula tu, na wengine ukiwaletea watakupa mafaili mengi, kumbe kitu ni kidogo. Sasa unashindwa kujitibia kweli? Haya, jitibie, mimi nataka ufanikiwe, niletee kazi nzito nzito, ngi ngi ngi. Sawa, tufanye. Achana na takataka bombe hii, sijui mvuto, uchawi. Sasa wachawi wote duniani ni wake zangu wote. Kama mnanisikia nao najihisi hapo ni mchawi. Wachawi wote mimi ni wake zangu, majini wote wa bahari, wa njia panda wote ni wake zangu. Mimi ndio baba yenu, mimi ndio mume wenu. Sasa wewe vitu hivyo vidogo. Kwanza mimi nashangaa eti mtu ukiniambia eti kwamba unaogopa jini. We chizi nini? Sasa jini wa kumwogopa wakati jini anamuogopa binadamu balaa. Alafu jini ni muongo, jini ni muoga. Sasa ndio kama hao wachawi. Sasa mchawi, ngoja nikufundishe tena. Kama unajijua kwako una mchawi au unajijua mchawi waga anaingia, tafuta mwiko huu. Tafuta mwiko huu, ushapikiwa ule mwiko, kaulaze kwenye pembe kubabeki. Kama kuna mchawi asubuhi, kama ni jirani yako, angalia kama atakusalimia.